Tanzania tumebahatika ama tumebarikiwa kuweza kupeleka timu mbili kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu 2019 2020. Baada ya kuweza kufanya vyema kwenye michuano hiyo, basi imeongeza idadi ama imefanya Tanzania kuweza kusogea kwenye viwango vya Afrika. Ndio maana baada ya hapo CAF wakafanya uamuzi huo pia kuweza kuongeza timu zetu kutoka kwenye mbili mpaka kuwa nne sasa, kwa maana ya mbili zitakuwa zikicheza shirikisho alafu mbili zitakuwa zikicheza CAF Champions League. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwenye soka letu la hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo pongezi kwa wachezaji wote, lakini pia pongezi kwa vilabu vyote, lakini pia watu wote ambao wamekuwa wakijihusisha na soka ama wamekuwa wakifanya maendeleo makubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba soka letu linapiga hatua na linakwenda mbali zaidi. Sasa wakati timu zetu zikijiandaa na ambazo ni Simba pamoja na Yanga zenyewe zitacheza kwenye michuano ya CAF Champions League, halafu KMC pamoja na Azam zitakuwa zikicheza kombe la shirikisho. Kila mtu amekuwa na mawazo lakini pia na maoni yake ya tofauti kuelekea kwenye michezo hiyo. Na kauli ya mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye amezungumza na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV, na anatazamaje mashindano ama anatazamaje vilabu vyetu ambavyo vimeweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye michuano hiyo. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ngoja nikupe mchongo mmoja. Hakikisha ukisha subscribe unabonyeza alama ya kengele pembeni hapo, ili wewe unaweza kupatiwa ujumbe, kwa maana kwamba utatumia ujumbe pale ambapo tutakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu. Lakini pia hakikisha kwamba una bando kwa maana ya kifurushi cha internet ili uweze kuenjoy mambo mazuri kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na nipo tayari kabisa kuweza kukumegea kila kitu ama mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa. Mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Seneta Ramadhani Mtemi Mangi ambaye ameshawahi kuichezea klabu ya soka ya Simba, ametoa mtazamo wake kuelekea kwenye michuano mbalimbali ambayo vilabu vyetu vitakuwa vikishiriki. Nazungumzia kwenye michuano ya kimataifa. Tanzania imeweza kupata bahati ya kuweza kupeleka timu nne kama ambavyo nimeweza kukufafanulia pale mwanzo. Sasa huyu hapa Seneta Mtemi Ramadhani Mangi anazungumza na anatoa maoni yake kuelekea kwenye michuano hiyo ama kuelekea kwenye michezo hiyo. Mtemi, unasemaje ama unazungumziaje?
Timu zote nafikiri ni nzuri. Ukiangalia Msumbiji si nchi ambayo iko nyuma kimpira. Ukiangalia Botswana nao wamepiga hatua kubwa sana. Ethiopia wanajulikana wako juu kimpira. Rwanda nao wamesogea. Kwa hiyo sioni kabisa sehemu ambayo unaweza ukasema timu yoyote kati ya hizi imepangwa na timu chekea. Labda tu unaweza ukazungumzia faida ya timu moja kuanza ugenini na timu zingine kuanzia nyumbani. Nazipa nafasi kubwa sana zile timu ambazo zitaanzia ugenini, mathalan Simba. Township Rollers nafikiri ni watu ambao wanakwenda wanajifunza. Hii nafikiri si mara yao ya kwanza wala ya pili wala ya tatu kushiriki michuano hii. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu kabisa, na Yanga lazima wajitayarishe vizuri, ingawaje nina imani nao kwamba wameweza kupata wachezaji mahiri. Nafikiri Yanga wanaweza wakafanya vizuri. La msingi sana ni matayarisho, matayarisho tena yale ya nguvu kabisa. Vilabu vyetu vingi vimekuwa havipendi mazoezi magumu. Kwa hiyo ningependa kabisa vilabu vijiandae vizuri kabisa, hasa hasa physically, utimilifu wa mwili. Vilabu vingi najua vina wachezaji wazuri, lakini tatizo letu kubwa linakuja kwenye utimilifu wa mwili. Timu ambayo inanipa mashaka makubwa ni Azam. Ethiopia ukiangalia nchi ile iko juu, hali ya hewa yake ni nzito, kwa hiyo hilo linaweza likawapa tabu Azam, na inabidi watafute sehemu ambayo ina usawa kama ule au unaolingana na ule wa Addis Ababa kutoka usawa wa bahari ili waweze kufanya mazoezi. Kwa hiyo ningependa wafanye mazoezi ya kutosha ili waweze kupita raundi hizi na waweze kusonga mbele kuingia kwenye hatua zinazofuata.
Waweze kupita na kusonga mbele kwenye hatua zinazofuata. Hizo ni baraka za mchezaji wa zamani Seneta Ramadhani Mtemi Mangi ambaye ameshawahi kuichezea klabu ya soka ya Simba, lakini pia ameshawahi kuzichezea timu kadhaa za hapa nyumbani nchini Tanzania. Alikuwa akitoa mtazamo wake kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo vilabu vyetu vitakuwa Shiriki. Hebu niambie maoni yako ni yapi? Unaziona wapi timu zetu kwenye michuano hii ya kimataifa? Yaandike, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuhakikisha kwamba nayapitia na ninayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini pia nikukumbushe ni ruksa kuweza kusubscribe, halafu bonyeze alama ya kengele ili wewe unaweza kupata taarifa kwa maana ya kuweza kutumiwa ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweka taarifa hizi, utaambiwa kwamba Voice Kitaa TV tayari wameshaweza kuchapisha, hivyo utakuwa na nafasi ya kuweza kuzitazama ama kuweza kufuatilia vyema na kwa uzuri zaidi. Asante na heshima kote ambao bado wako na sisi na wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Huyu ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, anakutakia wakati mwema.